Saa tatu muhimu za kuenjoy muziki mzuri wa Bongo Flava. Umetoka kumsikiliza Professional DJ Dea na ngoma zimelia kweli kweli, ikiwa ni heshima ya Bongo Flava, si ndio? Tumepiga story nyingi sana, tumeongea sana kuanzia mwanzo wa kipindi kama jamani, leo Master atakuwa hapa, Master atakuwepo hapa, tutapiga naye story.
Kabisa, zimelia za kutosha.
Watoto wa 2000 kuna kitu
Ni muda wa kuchukua peni na karatasi.
kuchukua somo hili linafunza, somo hili linafunza sana. Master J, karibu sana, tunafurahi sana.
Nashukuru sana, asanteni sana kwa mwaliko, asanteni sana kwa heshima hii.
Hakika tunafurahi sana kuwa hapa nawe siku ya leo, tuko honored sana.
Na mimi nimefurahi sana, asanteni sana.
Oh yeah, safi. Nashukuru sana. Hivi mimi nataka nifahamu kwanza, hakuna mtoto wako yoyote ambaye unamuona anaenda kwenye rasta kwamba na yeye mambo ya baba, si unajua?
Hamna, hamna, hamna.
Kweli?
Wote wanaimba kwa sababu na watoto wanne sasa hivi, wawili na mke wangu yule wa kwanza.
Yeah.
Wote wanaimba hao.
Okay.
Huyu mwingine pamoja na Shaa na miaka 2, kwa hiyo bado huyo bado, lakini wale watatu wote ni waimbaji tena.
Hujajua.
Wa pili kanisani kwao ndo main, yani baada ya Abby Chams kuondoka kanisani, my daughter ndo amechukua nafasi yake kwa lead singer.
Yes.
Yeah.
Okay, that's really good. Na kuna ile kwamba huyu nakwambia nywele hizi kazipata ziko upande wa baba yake, upande wa mama yake. Zile rasta za Master J ilikuwa zimetoka wapi sana? Upande gani una nywele sana nyumbani?
Unajua rasta, mi sijawahi kuwaga, nilipokuwa na producer sijawahi kuwa na rasta hata siku moja.
Yeah. Okay.
Rasta nilizitengeneza kwa ajili ya TV program ambayo ilikuwa ni Bongo Star Search. Niliona, unajua nilikuwa nakaa pale, madam ana swag yake, Salama, you know Salama got swag.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Nikajikuta mimi tu na kipara changu cha kama Mchaga pale.
Unaona mchongo ni kujipimpu.
Kwa hiyo nilijishauri tu kwamba at least niwe na identity fulani hivi, unajua it is a TV program.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona ngoja na mimi kidogo nijipimp kidogo, ndo nikaweka rasta.
Yeah.
Lakini nilipokuwa na produce always mimi nilikuwaga na kipara. Wale ambao wananikumbuka enzi hizo, always mimi nimekuwaga na kipara.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo nilipomaliza nilirudi tu kwenye hali yangu halisi.
Kwenye mfumo wako wa kawaida, kujipimp ukatoka.
Sema vijana wa 2000 hawakumbuki.
Vijana 2000 naamini mmeshachukua notes ya kwanza na mambo yamekuwa mazuri.
Mshajua. Kwamba kwenye vitu sometimes kuna vitu inabidi ufanye kwa sababu ya mchongo fulani.
Safi sana. Yes.
Sio unajifanyia fanyia kwamba kuna tu mtu ana rasta umejipimp na yeye rasta una mchongo nazo.
Namna hiyo. Na wewe bwana, inabidi tuulizane hivyo. Master, tukirudi kwenye Bongo Flava na namna ambavyo ipo sasa hivi tasnia, kuna namna fulani hivi kama watu wameanza kurudi. Tumeona juzi Diamond ameachia Mapozi, Joh Makini ameachia Formula, Marioo naye na Away na Harmonize. Kama vile tunaanza kuikacha amapiano, tunaanza kuitoka, ama kuna kitu gani ambacho unakiona ama unakihisi?
Wewe si unajua wasanii wetu hawaeleweki.
Ndio.
Hawaeleweki. Kwa hiyo release inayotoka unaweza kuta ni amapiano. So unaona kama mshikaji wetu Jux katoa amapiano, sasa hivi kaona arudi tena na amapiano, kaona mbona kama hii formula inafanya kazi. Yaani wasanii wetu bwana, nawatakia kila la heri rafiki yangu. Unajua kwa nini nasema hivyo?
Yes.
Huwezi kumkuta Davido anafanya Bongo Flava au amapiano.
Yeah.
Huwezi kumkuta tuseme nani msanii yote tuseme from hata wasanii wa South Africa.
Yeah.
Huwezi kukuta kwamba it's okay kufanya amapiano. Unajua msanii unatakiwa kuwa versatile, kwamba unatakiwa kufanya sound yoyote.
Ni kweli.
Sometimes unafanya mziki wa South, unafanya featuring na mtu wa South because it's a marketing strategy, kwamba wimbo wako uende kule. That's okay, hiyo haina tatizo. Lakini sasa ukiona unang'ang'ania sound ya nchi nyingine, that's where the problem is. Ndo hapo vijana wa 2000 wananimind mimi kwamba unaona mimi sina tatizo mtu kufanya amapiano.
Ndio. Yeah.
Sina mtu unaweza kufanya mapiano, unaweza kufanya zouk, unaweza kufanya R&B, unaweza kufanya sound yote because wewe ni msanii.
Kabisa.
Lakini ukiona pale kwamba unang'ang'ania, unaona sound ya nchi fulani, unajua that is poor thinking. Kwa sababu kumbuka kwa hapa East Africa wasanii wetu wanafanya vizuri na wanapiga hela. Sawa, it works.
Yes.
Copying his style is amapiano for East Africa is working.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanapiga show Kenya, sijui Mombasa, sijui Nairobi, nini. But when it comes to Grammys, umenielewa eh? Sasa tukitaka kwenda international, Lazima uwe na identity yako.
Ya kwako.
Huwezi kuona kwamba Davido au sijui Asake au sijui msanii kutoka South Africa wanafanya sound ya Bongo Flava. You get it?
Yes.
Because at the end of the day, when we're going international, lazima uwe na identity. Sasa wasanii wetu wana identity crisis.
Oof.
Ehe, yani mi naongea kila siku na vijana wa 2000 hampendi, lakini habari it works. Kwa hapa East Africa tunapiga hela, wasanii wetu they are the best, they are making money, but guess what?
Yes.
There's an international market. Huku hawatafika. Hawatafika kwa sababu ndio maana anasema hivi, huwezi kuwakuta wasanii kutoka hizi nchi nyingine wanafanya sound za nchi nyingine. Msanii wa South Africa hafanyi Afrobeat na msanii wa Nigeria hafanyi amapiano.
Amapiano.
You get it, eh? They're smart. Sio kwamba wanafanya hivyo because they're stupid. Ni kwamba at the end of the day, kama tunaenda kucompete kwenye global scale, lazima nije na something unique. Sasa kama what's your name? Msanii fulani. Where you from? Tanzania. What music are you doing? Amapiano.
Ooh.
Get serious, man.
What are we doing serious?
Unatuchanganyia mafaili.
Tanzania na amapiano.
Umeelewa?
Okay.
Hapo tukiongelea kuhusu swala la sound,
Yes.
Yeah.
back in the days tumekuwa tukipokea taarifa ya kwamba unajua Bongo Flava, ukisikia Bongo Flava imeanza ilikuwa ni muziki wa rap, Swahili rap fulani hivi, unajua zile. Sasa kwa sasa hivi tukisema mkubwa ni kuuliza, kwa sababu wewe ni miongoni mwa Godfather ambao wapo kwenye hii game way back, unaijua vizuri Bongo Flava. Kwa tafsiri ya Bongo Flava imeonekana imeanza kama rap. Sasa hivi wasanii wa rap ukiwaambia wao ni wasanii wa Bongo Flava wana mimi sio msanii wa Bongo Flava.
Banapua.
Bongo Flava ni muziki gani?
Bongo Flava sio wale wanao rap, that's not Bongo Flava. Yani wale tunakosea hapo. Mziki ambao unaitwa Bongo Flava ni ule ambao ulioanza na watu kama kina Juma Nature. Umeelewa? Juma, yani kama Juma Nature alikuwa anafanya Bongo Flava.
Bongo Flava.
Bongo Flava, yani mimi na P-Funk hii sound tulivyoanzisha. Sio kwamba ilikuwa bahati mbaya. Bongo Flava sio kwamba ni sound ya Tanzania. Ni kwamba tu tulichanganya R&B, reggae, raga na kidogo zouk.
Ndio.
Yani hizo sound. Ukiangalia nyimbo za zamani, bass ni raga. Drums ni yani tulikuwa tuna formula kabisa. Alafu mwimbaji, mtu ambaye artist alikuwa anaimba Arabic scale. Unajua ukiangalia wasanii wengi wa zamani wa Bongo Flava hata wa sasa hivi ni Waislamu. Huwezi kumkuta msanii wa ambaye ni Mkristo anaimba Bongo Flava. Lady Jaydee hajawahi kufanya Bongo Flava. Anaimba R&B. Ben Pol anaimba R&B. These people are singing R&B. Lakini Bongo Flava ni wale ambao wamepitia ni madrasa, eh? Kwa hiyo kuna scale fulani ile, yani Arabic scale.
Ndio.
Sasa kama Mkristu ni vigumu sana kuimba Bongo Flava kama Bongo Flava kwa sababu hujapitia madrasa. Sasa ukichanganya ile scale ya Arabic na Kiswahili na ile sound ambayo tulikuwa tunagonga sisi kwenye instrumentation, ndio unapata Bongo Flava. Umeelewa? Ilikuwa ni formula kabisa, tulikaa chini na zetu na vinywaji vyetu.
Vitu vinaenda.
Pata moja moto moja baridi.
Okay.
So hiyo ndio ilikuwa original Bongo Flava.
Okay.
Yeah, hiyo ndio ilikuwa original. Lakini hao wengine kwa hiyo kuna bongo rap, kuna bongo hip hop.
Oh yeah.
Bongo rap, bongo hip hop.
Bongo hip hop.
Lakini huwezi mtu ambaye anafanya bongo hip hop huwezi kusema anafanya bongo flava. That's not, hiyo sio bongo flava. Watu wanakosea.
Kwa hiyo sasa hivi tunaweza tukaiainisha vipi? Yaani sasa hivi tunaweza tukaweka watu katika mafungu gani ili kila mmoja akawa na raha kwa nafsi yake?
Bado kuna bongo hip hop, kuna bongo rap na kuna bongo flava. Unaona? Yeah.
Kwa tafsiri ya haraka haraka kwako wewe.
Kama Jay Melody bado anafanya bongo flava.
Bongo Flava, okay?
Anafanya, yeah. That's bongo flava.
Kwa msanii gani ambaye tunaweza tukamtolea mfano kama anafanya bongo rap?
Bongo. Si mtu yote ambaye hafanyi hip hop. Yaani mtu ambaye anafoka lakini hafanyi hip hop anafanya bongo, yani anafanya, yani hiyo ni rap tu. Lakini bongo hip hop, well, hip hop wanaeleweka. Tena nyinyi hapa ndo mnaonyesha kila siku.
Yeah.
Bongo hip hop inaeleweka.
Bwana Master, yes, kwenye upande wa digital imeweza kutengeneza mastaa wakubwa sana wa muziki ambao mwisho wa siku zile namba ambazo wanazipata wanashindwa kuja kuziweka katika mazingira ya kawaida, kwa maana kupata endorsement deals, kufanya shows on ground imekuwa shida sana. Na Fid Q alishawahi kusema kwamba wale fans ambao wanapatikana kwenye digital wanakuwa sio real, ndio maana inakuwa hivyo. Kwako wewe kama master, unaweza kumshauri kitu gani msanii ambaye anataka kuanza kujibrand kuanzia kwenye digital?
Inafanya kazi, umeelewa?
Okay.
Ndio maana nasema hivi, kitu ambacho naji proud, yani I feel very proud sasa hivi ni kwamba the best entertainers, artists in East Africa wanatoka Tanzania.
Yeah. Okay. Oh.
Hiyo title tunayo. Wakenya wanajaribu kila, yani Wakenya wamebaki kitu kimoja tu sasa hivi, but we know the English.
Yeah.
Kaeni na Kiingereza chenu. Lakini the best entertainers tunao sisi. Ndio maana wanakuja kwenu, wanakuja tena wanasema wanachukua hela kwa magunia, alafu wanarudi.
Wala
So naweza nikawashauri hivi, branding is everything.
Okay. Okay.
Umeelewa? Kitu ambacho naomba niseme ukweli, Wakenya wanatuzidi kuimba,
Yeah.
Okay.
wanatuzidi. The Kenyans are better singers kuliko sisi. Kenyans kabisa.
Kweli.
Kabisa. No, ya, sasa unaona hiyo naomba unajua kuna tofauti ya kuimba na best singers and best entertainers.
Okay.
Umeelewa? Hivyo ni vitu hivi vile tofauti.
Tofauti.
Uh-huh.
Watu wanahangaika, sijui Diamond, sijui Alikiba. Alikiba is a better singer, lakini Diamond is a better entertainer. Yani hiyo it is what it is. Watu wabishe all they want. Mimi nimeiongea kwenye mic kabisa. Kuna kuimba na kuna kuentertain. And at the end of the day, Diamond is the best in kwenye business. Ndio hiyo entertainer.
Okay.
Umeelewa? Kenyans hawajui kujibrand kama sisi. But wasanii wetu wanajua kujibrand ni wacheni wewe.
Anakutisha.
Yaani anakutisha wewe rafiki yako, alafu yani na mchina tu grade 1. Umeelewa? The one thing that mimi ni mtazamo wangu naona kabisa ni kwamba tunawazidi wa Kenya ni kwamba we know how to brand and na tunajua kufanya marketing kwenye social media
Yes. Media.
Media.
kuliko wao. Wale bado washamba washamba hivi hata wanavovaa,
Yeah, okay.
Yeah.
umeelewa? Wao kila siku but tunaimba tunaimba tunaimba, sijui Kiingereza. Yaani hiyo unajua wewe.
Okay.
Unaelewa? Fally Ipupa hajui hata Kiingereza, lakini Bongo akija hapa anapata watu.
Ana kabisa anajaza.
Umeelewa?
Yeah.
So we are better branding, yani biashara ya muziki. Yani ola naweza nikawashauri wasanii wetu kwamba social, lazima uweze kuitumia social media.
Hakika.
Okay.
Usijifanye tu kwamba unaimba. Kama unaimba sana, hujui kufanya promotion kwenye social media, kamwimbie Mungu kanisani.
Itakuwa ni vizuri. Kwa hiyo Master, kwenye hapo watu ambao ni entertainers, wasanii ambao ni entertainers wako na nafasi kubwa ya kufanikiwa, like kufanya business ya muziki na kufanikiwa vizuri.
Yes, kwa sababu unajua kuna walivyofanya Coca-Cola Pop Stars, hiyo ambayo mimi na mwenyewe nikampata mwenza wangu.
Okay.
Kulikuwa kuna jamaa anaitwa nani, nimesahau jina lake, alisema, aliniambia it's not the singing business, it's the entertainment business.
Business.
Okay.
Yani tangia siku ile ilikuwa it was very simple. We kama unaimba sana, kamwimbie Mungu. Una rap sana, rap for God. Lakini ukitaka kuingia huku sasa kwenye radio, yani media kama hii hapa, you have to know how to sing and entertain.
Entertain.
Time.
Ndio maana mimi nasema kitu kimoja, A-list artists wetu wote ambao tunao sisi, nitawataja kabisa, Diamond, sijui Harmonize, sijui Marioo, sijui nani, they're the best entertainers but they're not the best singers.
Oh yeah.
Tuna waimbaji jamani. What I like about you guys, you have a show that shows Rose.
Watoto wa 2000, watoto wa 2000 sasa hapo.
I don't care.
Watoto wa 2000 ndo hapo sasa wanakasirika.
Naweza nikaongelea hii issue kwa sababu I see you guys mnaonyeshaga raw talent hapa.
Yeah.
Yeah.
You know?
Yes.
Raw talent is there. Ni basi tu I wish you would tell them kwamba yo, your talent is now, can you entertain?
Sasa.
Umeelewa? Lazima uweze ku entertain. I'm sorry kama unaimba sana haitakusaidia. Eti wanasemaga wimbo ukiwa mkali unajiuza wenyewe.
Hakuna biashara ya hivyo.
Inabidi ubalance.
They are so, yani wana akili za kitoto sana.
Imba lakini entertain.
Za akili za kitoto sana. Lazima biashara, yani lazima uimbe and lazima uentertain. Na ndio maana sitaki kuanza kwa unajua kama tuseme kama nani huyu Barnaba.
Barnaba, yes.
Yes.
Barnaba is the best artist we have. Achana ni huyu nani Peter Msechu. These are artists. Mimi nakwambia kabisa these are artists. Abby Chams is the best artist we have. Yani kabisa hata Fina.
Yeah. Yeah.
Okay.
Fina. These, yani hawa ni watu ambao kama kuna hela, yani kama dola milioni 1, kwa sababu wenzetu Nigerians when they release songs they're talking about a package of $1 million.
Yeah.
Umeelewa? Yani Abby Chams, Fina, yani mtu angeweka serious money, hao ndio watu wa kutupeleka sisi international. Narudia, naongea kitu hapa ambacho nitatukanwa. Hawa wengine nawaambia hivi, Hawawezi kutufikisha international. Narudia tena, hawawezi kutufikisha international.
Kwa hiyo hao ambao umewataja, Phina, Abigail Chams, ni watu wana
Abby Chams ni mtu ambaye if somebody was serious behind her, umeelewa? Anaweza kushindana na Tyla.
Sasa, yes.
I'm serious.
Okay.
You see what I mean? Anaweza kushindana na kabisa na Tyla.
Yes.
Lakini hao wengine
Changamoto.
Mimi naongeaga kitu kimoja siku hizi, napenda kuongea kwa facts. Siongee kwamba ni mtazamo wangu. Wasanii wanasema kwamba msanii fulani katoa wimbo international, yani sasa hivi yuko international. Mwambie aende O2 Arena. It's just 20,000 people. Si watu wengi. Ni watu 20,000.
20,000.
Wa Nigeria wakitaka kupimana. Yani msanii wa Nigeria akitaka kujua kwamba okay, let me go see kwamba kama naweza kweli I've made it. Mtihani ambao wanaendaga kufanya ni wapi?
O2.
O2.
O2 Arena.
Umeelewa? Tusiongee maneno mengi. Na mimi nauliza nyinyi hapa, nitajie msanii leo ambaye anaweza kwenda kujaza O2 wa Bongo. Awe Diamond, awe Harmonize, awe Alikiba, awe sijui Marioo, UP who, awe Nandy, which one? Nani anaweza kwenda kujaza O2?
Master, hujaona hiyo nguvu ya wasanii wetu jamani kwenda kufanya hayo, kwa sababu hata wale wakienda kama
So hakuna kabisa.
Naomba tunavyopenda sifa.
Davido, yes.
Wangekuwa hawajafanya tayari.
Kama vile Davido ameenda juzi, ameleta na wasanii wengine kutokea kule kina KC wameenda kuperform pale na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kama vile tukiweka umoja fulani hivi kweli jamani.
Usiseme mmoja, yani aende mmoja.
Mmoja kuwakilisha.
Aende mmoja.
Yupi? Who?
Kama Rema vile.
Nani anaweza?
Okay.
So hakuna hata mmoja.
Tuongee ukweli. Mimi nawauliza, mimi sitaki kusema. Nauliza nani anaweza kwenda kujaza?
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanavikosa, hivi ambavyo umevitaja. Ndio ambavyo haviwafikishi.
Mimi yani it is ipo, sio kwamba mimi nasema, ipo.
Yeah.
Umeelewa? Wasanii wetu unaweza kusikia kwamba na show Europe, sijui
Ni kweli, yeah.
anazo kama 8, lakini atafanya ya kwanza, ya pili, ya kwanza, ya pili, uso za uso za uso, alafu anarudi Bongo. Hawamalizagi.
Okay.
Yani club tu tunashindwa. Hivi sio vitu, sio kwamba mimi am hating. Nasema kwamba we are the best in East Africa. We are the best in East Africa.
Yeah.
Lakini international sisi ni bado.
Bado.
Na wasanii wa kutupeleka international mimi nimesha wataja.
Taja.
Leo nimewataja kabisa. Lakini hao wengine mimi nawaambia ni hivi, hawawezi kwenda kushindana na Burna Boy.
Yeah.
Burna Boy hawawezi.
Kuna siku nishawahi kuona kwenye page yako kuna vitu ulivyoongea kuhusu muziki. Kuna vijana wakaja kucomment pale, huyu mzee anatuharibia muziki mieyusho sana. Kuna watu 2000 tunawazungumzia. Ndio wale ambao wanakuja wanatukana kabisa kwa hata kwenye post zako.
Yeah.
Master wewe mieyusho sana. Wewe mzee hujui chochote kuhusu muziki.
Nawapenda. Mimi nawapenda sana.
Mimi binafsi nikitaka comment hii nasema huyu jamaa amefikiria nini kumuita Master J, hajui chochote kuhusu muziki. Zile comment sometimes nakutaga umejibu unasema poa poa unacheka. Waga unachukulia kawaida au sometimes waga unaona kabisa kwamba sasa vipi tena au niache na hizi mitikasi.
Huyu ana struggle.
Nachukulia tu kawaida kwa sababu angekuwa ni mtu ambaye ana upeo wa kuelewa kitu ambacho naongea, ningebishana naye, lakini hawana hata upeo. Alafu watu wengi wanafikiri they've known, wananijua mimi kutokana na Bongo Star Search.
Yeah.
Okay.
Yani vijana wengi ukiwauliza, hivi huyu mzee naye wanasema kabisa huyu mzee naye kwani nini mnamsikilizaga, kwani ana nini?
Oh yeah.
Vijana wengi hawajui kwamba sisi tulianza tangia 2094. Umeelewa? Nimerekodi Bongo Flava, nimerekodi Bongo Hip Hop, nimerekodi Bongo Rap, nimerekodi band, nimerekodi taarab, unaelewa?
Yeah.
Nyimbo nyingi mpaka album ya Kuna Mungu Kama Wewe tumerekodi pale nani ofisini kwetu.
Yeah.
Nyimbo zote, album zote zile za mwanzoni za Twanga Pepeta tumerekodi pale Akudo Sound. Yani nimesharekodi vitu kibao.
Miaka 13 hivi.
Sema vijana enzi zile wakati na mimi nafanya kazi, I think hata wazazi wao bado walikuwa hawajatongozana.
Yeah.
Kwa hiyo si walaumu kwa sababu hata kuanza kutengenezwa ilikuwa hao vijana wenyewe ilikuwa bado.
No, yeah. Ilikuwa bado
Kwa hiyo wao wanajua tu tumeangalia Bongo Star Search, huyu naye nini kwa hiyo wanajulia tu from Bongo Star Search. Hawajui shughuli ambayo tulifanya huko nyuma.
mtoka nyuma.
Kwa hiyo kukujibu wala sikasiriki kwa sababu najua kabisa hawajui. Hawajui. Lakini mimi naongea vitu ambavyo mimi nawaambia ni serious kabisa.
Okay.
Right now tunahitaji kwenda international. Na narudia tena. Kuna talent mimi nazionaga hapa tena sasa hivi nitaanza kupost. Nazionaga hapa.
Safi, thank you.
Okay.
New blood, new blood, kuna new blood ndo zitatupeleka International.
Okay.
Hawa wazee ambao sasa hivi ndio nyie watu wanawapigia makofi hawa. Akienda mtu akienda kujaza O2, nirudisheni hapa.
Hapo tuna
Alafu nitatoa milioni 50.
Ushahidi upo?
Si ushahidi
Ushahidi upo.
Na yani mnirudie master ile milioni 50 naomba
Inabidi itoke.
Tunaitaka.
ingiza kwenye account.
Wazee ambao tunaweka hapo ni
Hawa ambao sasa hivi ndo wanasumbua sijui na eti hawa.
Okay.
Master, mimi nataka kufahamu kitu kimoja.
Yeah.
Weekend hii ama Jumapili zinafanyika tuzo za Grammy. Wewe kama mkongwe, kuna EA list ambayo tunaizungumzia sasa hivi na changamoto kubwa. Nataka nifahamu katika EA list lazima kama tungekuwa tunahitajika kutoa wawakilishi kwenye hizi tuzo kwenye kipengele cha Bongo Flava kwenye tuzo za Grammy. Nilitaka nifahamu watu gani ambao pengine ungeamua kuwapendekeza binafsi yako kwa namna ambavyo unaona,
Wasingeli.
Oh yeah.
Wasingeli.
ambao kwa majina yao pengine.
Mi, kama tunataka kwenda international, tuchukue singeli alafu maproducer waiboreshe, kwa sababu usichukue kama unajua sound inabadilika.
Okay.
Mimi ni kuna kitu naweza nikwambia, amapiano 1984, unaona sasa mwaka 1984 mimi ndo nimeenda kusoma Afrika Kusini, ilikuwa inaitwa Kwaito, yani
Okay. Yes. Okay.
Sasa.
ulikuwa ni mziki wa sio masela, yani kabisa vibaka, ni kama mnanda.
Okay.
Kwa hiyo hii sound ambayo leo tunaisikia inaitwa amapiano ilianza kama mnanda wa kule, yani it was mziki wa huni, lakini wamekuja ma DJs, wamekuja ma producer, wameiboresha,
Okay.
Boresha.
wameiboresha. So what I'm saying is kama tunataka kwenda international na tuko serious, sound ambayo tunayo sasa hivi tusianze kubuni kitu kipya, ni singeli.
Okay. Okay. So Singeli inatuwakilisha kama sound ya kwetu kule.
Hata kama as it is singeli sasa hivi wakienda kupiga show Ulaya wazungu wanaruka.
Oh.
Hakika.
Tumeiona, tumeona, ushahidi tunao.
Ndio.
Yeah, for sure.
Bongo Flava is too boring.
Okay.
Naomba mi naongea Bongo Flava ni mziki wa, ni kama taarab, ni mziki wa kusikiliza. Unaelewa? Ni
Yeah.
Yes.
mziki wa taratibu, unajua ni mziki fulani hivi ambao ukisema upeleke international ni ngumu, ni ngumu kidogo. Kwa sababu sisi tunatumia Kiingereza, I mean tunatumia Kiswahili.
Yeah.
Lazima tutafute mziki ambao una vibe. Ni kama Wazaire wana sound yao ile shamuku, sijui shamukwale shamukwale da, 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 da.
Ndio.
Hatujui wanaimba nini, lakini mziki ulikuwa una vibe. Mziki ambao sisi tunao ambao una vibe ni
Singeli.
Singeli.
Singeli. Bongo Flava ni mziki wa kusikiliza mashairi. Ni ngumu sana kupeleka international.
So moja kwa moja.
Wa Nigeria wana advantage moja, sasa tuongee sasa.
Moja kwa moja tuna yes.
Wa Nigeria sio kwamba wanaimba Kiingereza.
Okay.
Unajua wale hawaongei Kiingereza. Wana lugha yao ile, it's not, sijui ni Pidgin English, sijui ni Patois, ni Pidgin English.
Pidgin English. Pidgin English.
Yeah.
Unaelewa?
Na za makabila zao. Yoruba ipo.
Kwa hiyo yani wamechanganya lugha zao na mara moja moja kuna neno la Kiingereza.
Yoruba, Igbo.
Kiingereza.
Kwa hiyo wana advantage kwamba wakiwa wanaimba wale waimbi Kiingereza ni, as you said, ni Pidgin English.
Ni Pidgin.
Yes.
Kwa hiyo wana hiyo advantage. Jamaicans wale wanaimba Patois
No.
Yeah.
wana advantage kwamba ni lugha kuna lugha nyingi zimechanganyika, lakini kuna Kiingereza.
Okay.
That's why it's easy mziki wao kutoba.
Kusogea.
Sisi it's either unaimba Kiswahili, hatuna hiyo, hatuna dialect ambayo ni kama Patois, yani lugha zimechanganya za kilugha afu na Kiingereza. Sisi tuna Kiswahili au unaimba Kiingereza.
Okay.
Umeelewa? Sasa kama tunataka kwenda international, ndio maana nimewataja Phina na Abby Chams.
Abi.
Abigail Chams.
Hawa A-list hii Kiingereza kuna hivi Vingereza vyao hivi. You are so beautiful you make me feel to die. Hicho sio Kiingereza.
But
mfano mbona watu
Hicho sio.